Senior Dave's fans love you. But there is something which Senior Dave's fans said that sisi kama fans wa Senior Dave tutashangaa. Tutashangaa. Unajua, let me tell you. We have got so many people. Let me tell you now. Before niende hata kwa hizo manini, kwa hizo sijui nini, sijui ano nini nini, vitu kama hizo. What I want to say here is that we Senior Dave's fans say that they can decide to help you, but bado utapatikana hapo kwa Senior Dave Studio. Why do they saying this? They know. Remember how Senior Dave's fans, hao ni wa DCI kundi yao. Some people, tuseme 78% Senior Dave's fans, they can't help you because you are there. Let me tell you the reality. Wanashindwa tukikusaidia because not that hawana uwezo, these people wako na uwezo. They have ability to help you. They have ability to do anything because ni wale watu ambao wako na huruma sana. Wako na huruma sana. That's what we call Senior Dave's fans. They have ability to help you. Wacha nikuulize. Wewe uko hapo. Why are you there? Ye, unafanya kazi kwa Senior Dave. Why? Why are you there? Sijasema utoke. I'm just asking you. Are you achieving something? Is there anything you are achieving? Because you are just there because hauna nyumbani kwenu. Au hata wananga kwao, Mungu anawanga wanawabariki sana. Let me tell you that. God will bless you too much, so much. Unajua watu wengine kama unawafanyia kazi wewe so long as unakula, unavaa, unapush siku, days zinaenda, hauna familia, hauna kwako, hauna usimamo. Sasa most of people are like that. They are just wanafurahia tu kama hauna maelekeo, bora yeye anakupea hiyo kakitu kidogo. Kama Dave anakulipa ndugu yangu, wewe ni mtu ambaye amefanyia Dave sina kazi muda mrefu, because I don't know why Dave trusts Champe than Elvis. You can't trust Champe, then you are ignoring Elvis. Na ni Elvis ni mtume wa Mungu ambao Mungu ananena na yeye. Hata wewe umeona venye umecharaza maviboko pale hadi ukatoa mdomo yote nje. I think now you can go and rewatch those videos ndio ujue nguvu ya Mungu iko vipi. So Elvis, kama unanisikiza vizuri, you must have a vision. You are a man. Hata kama una kwenu, dunia ni kubwa, unaweza pata pesa ujenge kwenu kwako. After being you have, ukishakuwa na kwako, ukuwe na family. So you'll be somebody. You will not be nobody now. You will be somebody from nobody. So you must have a vision. Your dreams will not only eating, sleeping, putting on vizuri. Bora siku zinaenda. Wewe sio mwenda wazimu. Wewe ni mtu ambao kuna akili timamu. Sija kwambia utoke hapo. But kama Senior Dave anakulipa pesa, you need to have something called saving. Hii saving itakusaidia. Tafuta hata pesa ulipe rent miezi 6. Fungua YouTube channel. Watu wengi wamesaidika na YouTube. Do you want to tell me Senior Dave's fans, they will refuse to subscribe for you wenye wamesubscribe, wenye wamekataa kunisubscribe? Do you think they will do that? They will subscribe for you. By the way, nashukuru wale wamesubscribe. Wengine pia wako kwa barabara ya kusubscribe, anajua watasubscribe. Lakini Mimi ni mtu ambayo nimekaa sana hapa. Sio vizuri pia mnaniwatchanga hapa bila kusubscribe. That's a very bad idea. That's a very bad habit. Because ukiangalia video zangu, I've posted like 3 point something thousand, 3 point something, 3 point something K videos ambayo nimepost. Which those videos mungekuwa watu ambao wamependa mtu vizuri. Hizo videos zimepost zote. Sasa ningekuwa na subscribers even 30 something. Ningekuwa na subscribers za 30 something ama 50. Ama hata sa 15 sasa sijafika. Very bad. And I know sina friend nani Dave nani Elvis, open a YouTube channel. Watu watakusupport. People will support you ndugu yangu. People will support you. Wambo ametoka kwa mkono wa Senior Dave. Wambo huyo. Dennis ametoka kwa mkono wa Senior Dave. Mimi nataka kufungua YouTube channel yako, bora uweke vitu ambavyo sio za matusi. Usiite jina Senior Dave kama ni mtu mbaya. Wewe Dave ni mweupe kama pamba na yeye ndiye amekufundisha, na unafaa ukitoka hapo umuongelelee vizuri. Usikue unamuongelelea vibaya. So nimesikia kitu ambayo Dave alisema, and I don't know the reason why he was delaying with the bill. And I also realize kwa nini alikuwa na delay na dhabihu. Kama hii dhabihu were to bring their samba back, na ilikuwa dhabihu ya Bravo, Charles and Ibrahim. So nimefail to understand mbona hii dhabihu ina delay. Na the same thing Mutume said there, that Dave should not delay this dhabihu. Na sina kitu Senior Dave amesema pale ambayo nimenikera sana. Eti should we leave Bravo achukuliwe na magaidi wenzake? Yaani venye places zote venye Dave ameshatembea na Bravo, Bravo akamuomba, akaombewa, malaika akaingia kwa roho yake, akaambia Dave ukweli, the same same kitu aliambia Dave, Mtume Elvis amekuja amekwambia tena. Kwa hayo yote Dave bado anarudi anaita Bravo ati tuwache achukuliwe na magaidi wenzake ama tumtolee dhabihu. Very bad statement. That's very bad statement indeed. Tusikue watu kama hao. You must follow what Mtume has said correctly. Hii sarakasi ya kubeba panga sijui you are not on your good sense, you are not in your good senses. My friend, acha hiyo maneno. Otherwise, my good fans, I don't know what to say. Tupatane kwa episode nyingine. Bye bye. Don't forget to subscribe. Okay.